Karibuni tena penzi kwenye video nyingine, mimi Bariki, natumaini hamjambo, mkazi mafya, mimi sijambo, na kama uko mpya kwenye channel karibu sana sana sana, na kama uko wa zamani kila siku unanisupport na kushukuru sana, Mungu aendelee kubariki. Na pia kama bado hujasubscribe, naomba subscribe, na ukisha subscribe naomba usisahau kubonyeza kwenye kengele hapa chini, kuna kengele unakabonyeza kana kusaidia kupata taarifa kila pale napokuwa natoa video. Pia naomba usisahau kulike video na kutoa maoni yako kuhusu video. So leo penzi, kama unavyoona tumeshavaa kabalo kila kitu, tunakuja kuongelea jinsi gani ya kufanya ngozi yako ngumu, yani ngozi kavu kuwa laini, sio ngumu, ngozi kavu kuwa laini wakati wa baridi, wakati wa upepo, wakati wa winter. Kama unavyojua mimi naishi Sweden, na Sweden sasa hivi ni wakati wa baridi, wakati wa winter. Kwa hiyo kama mtu na ngozi kavu huwa inakauka zaidi, au saa nyingine mtu unaweza kupata viupele kwa sababu ngozi yako inakuwa kavu sana sana sana. So kama unavyoona usoni mwangu sasa hivi sijapaka foundation, sijapaka makeup, nimepaka tu lipstick mdomoni. Hivi ndivyo ngozi yangu jinsi ilivyo, na hii ngozi yangu ni kavu sana sana sana. Kwa hiyo sasa hivi nimekuwa nikifanya vitu fulani napaka usoni ambavyo vimekuwa ngozi yangu inavipenda sana sana sana. Kwa hiyo nakuja kushare na nyie vitu gani ambavyo nimekuwa nikipaka. Kama una ngozi kavu, unaishi sehemu ya baridi, unaishi sehemu ya upepo, unapaka tu lotion, unapaka mafuta dakika moja, dakika mbili, uyaoni, angalia hii video ili uweze kujua. So kitu cha kwanza ambacho napenda kuambia, kama ngozi yako ni kavu au ngozi yako haihitaji kuwa kavu, yani kama uko sehemu ya baridi, uko sehemu ya upepo, uko sehemu ya winter, iko hivi. Saa nyingine wakati wa jua huwa tunasikia kiu ya kunywa maji, lakini wakati wa baridi hatusikii ile kiu ya haraka haraka ya kila mara kwa mara ya kunywa maji. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbuka kunywa maji yako. Lakini kama wewe ni mvivu wa kunywa maji au saa nyingine unasikia baridi kunywa maji wakati ni wakati wa baridi, unapaswa ufanye hivi, kuwa unapika maji ya moto, au maji ya moto unayanywa hivyo hivyo maji ya moto, au unaweka majani ya mint. Kama mimi haya nina glasi yangu ni maji ya moto, nimeweka majani ya mint. Na pia unaweza kuweka limau, unaweza kuweka tangawizi, unaweza kuweka yani majani ya chai, green tea, ili kwamba uhakikishe unakunywa maji yako, pia unakunywa vitu vingine ambavyo vitakuja kusaidia mwilini. Kwa hiyo kama upo sehemu ya baridi, kuna winter, kuna nini, hakikisha unakunywa, okay? Hakikisha unakunywa maji yako vizuri, na kama ninavyosema unaweza ukasema kwa mfano ni sehemu ya baridi sasa hivi hauhitaji maji. Hapana, kila mtu anahitaji maji kila siku, kila saa. Kwa hiyo kama wewe ni mvivu wa kunywa maji, kwa unatengeneza maji ya moto kama nilivyosema, unaweka majani ya chai, unaweka labda na hivi mint, unaweka vitu vyote vile, unakunywa maji, kwa sababu maji ni muhimu siku zote, sio lazima kuwe kuna joto, okay? Na ukishakuwa unakunywa kwa mfano kama hivi mint, unaweka na nili tangawizi, limau, hivi inakusaidia pia. Kwa mfano kama wakati wa baridi ndo watu wanapata mafua, ndo watu wanapata vikohozi, na kusaidia pia kujikinga na magonjwa kama hayo, okay? Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji yako ya moto kama wewe ni mvivu wa kunywa maji ya baridi, okay? Na kingine, hatujaendelea sehemu nyingine ya kuonyesha vitu gani vya kupaka, unahitaji kuwa unakula matunda yako. Na pia kama nilivyosema maji, kuna wengine nilivyosema kwamba ni wavivu wa kunywa maji, na unahitaji kuwa unakula kwa mfano kama matango, kwa sababu matango kuna asilimia nyingi ya maji. Matango ni maji tu almost. Kwa hiyo hakikisha unakula matango kama wewe ni mvivu wa kunywa maji. Na kingine, kula matunda yako. Na sasa hivi kwa mfano huku mimi ninapoishi ni wakati wa machungwa. Kwa mfano kama ni machungwa ni mazuri sana sana, yana vitamin C. Kwa hiyo kula matunda mara kwa mara, kwa sababu matunda, hizi mboga za majani zinasaidia sana kuongeza maji mwilini. Na ukiwa una maji, of course ngozi yako haitakauka sana, kwa sababu maji yanakuwa yapo mwilini. Kwa hiyo kula mboga zako za majani, kula na matunda yako ni muhimu sana sana sana. Matikiti maji, machungwa, machenza, mananasi, nyanya, matango, kitu chochote kile ambacho unaona ni tunda, ni mboga za majani, kinakuwa kina asilimia nyingi ya maji. Kwa hiyo hakikisha unakula. Lakini kama wewe ni mvivu wa kutafuta matunda, kuna kula labda matango, tango moja kwa siku, na unakunywa maji hivyo kama chai nilivyokuambia, okay? So tukishatoka hivyo sehemu za kula, unapaswa kunywa maji yako, kula matunda yako. Na kingine kuwa unakula labda mafuta mazuri. Nikisema mafuta mazuri, kwa mfano karanga, korosho, almond, kula vitu kama hivyo, lakini usile kuzidisha, okay? Kula vitu kama hivyo ili kuwa na hizo, huwa unapata vile virutubisho ambavyo unahitaji. So tukiingia vitu gani vya kupaka mwilini, kama unavyoona usoni mwangu, tuanze Usoni. Kama unavyoona usoni mwangu, hivi ndivyo ngozi yangu jinsi ilivyo, na siku hizi nimekuwa nikinawa usoni mwangu na sabuni ya huwa nanawaga uso wangu na sabuni ya black soap ambayo ni hii hapa, na mara nyingi huwa nanunua ile ya Dudu Osun, lakini sasa hivi kuna rafiki yangu aniletea kutoka Ghana sabuni yenyewe ambayo ndio hii. So huwa nakata tu kidogo afu nanawa usoni. Na hii sabuni ya Dudu Osun au black soap huwa mara nyingi ni kali sana kwa watu wengine. Kama una ngozi ambayo ipo sensitive sana huwa ni kali, ndio maana saa nyingine ukiitumia ikaukataa, sio kwamba sabuni ni mbaya, lakini ichanganye kwa mfano na asali. Na wakati wa baridi saa nyingine ni wakati mzuri wa kuchanganya kwa mfano na asali, kwa sababu ngozi yako haihitaji kuwa kavu sana, haihitaji kubabuka, kwa sababu hii sabuni inafanya ngozi yako inakuwa kavu, yani inatoa kila kitu chote usoni. Yani ukiwa una mafuta mafuta na nini, ukinawa na hii sabuni inatoa kila kitu usoni. Kwa hiyo kama hutaki ngozi yako kuwa kavu sana, ichanganye na asali, ichanganye na rose water, yani chukua rose water kidogo, alafu kuwa unanawia usoni na hii sabuni, okay? So mimi huwa na uso wangu wakati wa usiku na asubuhi nikiamka, kwa sababu of course nakuwa sija sweat, nakuwa sijafanya nini, huwa sinao usoni mwangu na sabuni. Huwa hapo ni wakati wa baridi, okay? Kwa mfano sasa hivi ni wakati wa winter, wakati wa baridi, huwa nanawa usoni mwangu na sabuni wakati wa usiku, okay? Lakini asubuhi nikiamka nasuuza tu uso wangu, napangusa na taulo, basi napaka mafuta yangu ya kawaida, okay? So nikishamaliza kunawa na hii sabuni, kitu ambacho napaka usoni na nishawaonyesha jinsi gani ya kuitengeneza, nimekuwa nikipaka aloe vera na glycerin. Nachanganya aloe vera na glycerin napaka usoni mwangu. Na hii nimekuwa nikipaka kila siku karibia miezi miwili, na uso wangu umekuwa laini na nyororo. Kwa hiyo kama una ngozi kavu, ngozi ambayo haikubali mafuta, ukipaka mafuta yani hayakai, kuwa unapaka glycerin. Na mi glycerin yangu ni hapa. Kuna glycerin za aina nyingi madukani, ukiziuliza kwenye maduka ya urembo utapata tu. Kwa hiyo mimi napaka glycerin, na hii glycerin nimekuwa nikichanganya na aloe vera. Mara nyingine wanatengeneza aloe vera mwenyewe, lakini saa nyingine sipati muda, kwa hiyo nachukua hii aloe vera dukani, nachukua kitone kidogo na kitone kidogo cha glycerin, sipaki vitu vingi, nachanganya alafu napaka usoni. Kila siku usiku napaka hiyo usoni. Nikiamka asubuhi nasuuza uso wangu na maji, alafu napaka mafuta yangu ya sheabutter ya kawaida ambayo nishayachanganya. Nitakuja kuweka hapo video nikuonyeshe jinsi gani ya kuchanganya mafuta yako ya sheabutter. So tukija kwenye mwili wa kawaida, na hii glycerin ni nzuri sana kuichanganya na mafuta yako mengine pia wakati wa jioni, kwa sababu jioni ndio huwa naoga, okay? Huwa jioni ndio huwa naoga, na asubuhi huwa muda mwingi huwa siogi kwa sababu nakuwa sina uchafu wowote ule, of course, nakuwa hamna joto, hamna nini, kwa hiyo mtu anakuwa sweat sana. So huwa nachukua glycerin yangu nachanganya na mafuta yangu ambayo napaka mwilini au lotion, alafu napaka kwenye mikono, napaka kwenye miguu. Hiyo inanisaidia kwamba asubuhi nikiamka mwili wangu unakuwa hujapauka, kwa hiyo sihitaji kupaka mafuta asubuhi, na hiyo inakuwa inakutunzia muda pia asubuhi. Kwa mfano kama unawahi kazini, unawahi shuleni, una shughuli zako za kufanya, ukipaka mafuta yako usiku ukachanganya glycerin, miguu yako inakuwa laini na nyororo. Na kwa wale waliokuwa wananiambia kwamba miguu yao sijui labda haina nuru, labda miguu yao imefubaa, hakikisha unapaka glycerin kwa sababu inasaidia pia kufanya ngozi yako kuwa laini. So usoni wakati wa asubuhi huwa napaka sheabutter ambayo nimechanganya mwenyewe, na unaweza kupaka mafuta yote yale, lakini mimi kwangu mwenye ngozi kavu naona ni vizuri kupaka kama sheabutter, yani butter fulani. Ukipaka mafuta, yani mafuta kwa mfano kama mafuta ya nazi, mafuta ya mzaituni, yanapauka haraka, okay? Kwangu mimi ndivyo ninavyoona, sijui kwa nyie mnaonaje. Kwa mfano ukipaka mafuta ya nazi wakati wa baridi, au kama mtu ngozi yako ni kavu, hayakai muda mrefu, yanapauka hapo hapo. Kwa hiyo mimi napenda kupaka sheabutter, cocoa butter, yani yale mafuta ambayo yana uzito, okay, yana uzito, na hata hivyo kama yana uzito huwa hayatoshi. Kwa hiyo huwa wakati wa baridi sasa huwa nachanganya mafuta yangu mengi ya kupaka mwilini, au ya sheabutter, ya cocoa butter, yani yale mafuta yote ambayo ni butter butter huwa nachanganya na glycerin ili kuongeza ulainishi kwenye mwili wangu, okay? So haya ndio mafuta yangu ya sheabutter ambayo nimekuwa nikipaka na nimeyachanganya mwenyewe. Kwa hiyo nitakuwekea hapo video kama ukitaka kuchanganya mafuta yako ya sheabutter uchanganye. Na kingine ambacho huwa napenda kufanya kwenye mwili wangu, tukija kwenye scrub, kwenye mask Mask mara nyingi huwa sifanyi mara kwa mara wakati wa baridi, na hivi karibuni kama nilivyowaambia nilivyokuwa napaka hii aloe vera na glycerin, uso wangu umekuwa laini kama vile sihitaji mask, sihitaji scrub, lakini mara nyingi huwa nafanya mara moja kwa wiki, kwa mfano kama scrub, au mara moja kwa wiki mbili scrub wakati wa baridi. Na hii ni kwa sababu mimi ngozi yangu sio ya mafuta, ngozi yangu ni kavu. Kwa hiyo sihitaji, yani wakati wa baridi uhitaji kukaa kwenye ngozi yako mara kwa mara, kwa sababu inaweza kufanya ngozi yako ikauke sana ukiwa unafanya scrub mara kwa mara. Kwa hiyo huwa nachukua tu scrub za kawaida ambazo sio kali, nitaziwekea hapo chini muweze kuangalia scrub ambazo huwa natumia wakati wa baridi kwenye ngozi yangu. Na mask huwa natumia tu mask za kawaida kama ni yogurt, kama ni kuweka na manjano, ambavyo ni vile ambavyo vitu ambavyo yani haviharibu ngozi, havikaushi ngozi, okay? So, na kwenye mwili wangu huwa naosha tu kawaida na kidodoki vizuri. Na wakati wa baridi kama unapenda kuoga maji ya moto kama Bariki hapa, na kuomba usioge na maji ya moto sana sana sana. Jaribu kupunguza kidogo, usioge na maji ya moto kwa sababu maji ya moto yanakausha mwili, yani yanakausha mwili, yanatoa mafuta yote. Kwa hiyo hakikisha unaoga maji ambayo ni ya wastani, okay? Sio ya moto, sio ya baridi, na usikae sana bafuni. Kwa hiyo nachukua tu kidodoki changu, naosha mwili wangu na sabuni ya kawaida. Ndio hapo nilivyosema nikimaliza napaka mafuta yangu kwa kuchanganya glycerin na ngozi yangu inakuwa laini na nyororo, okay? Na tukija kwa mfano kwenye midomo, midomo huwa inakauka sana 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 wakati wa baridi, wakati wa winter, wakati wa upepo, kwa sababu yani inakuwa tu inapeperuka, upepo unapita, upepo unapita, upepo unapita. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, ni muhimu sana kunywa maji, ni muhimu sana kula matunda, ni muhimu sana kula mboga za majani kama una midomo ambayo inapauka, kwa sababu saa nyingine sio tu inakuwa kwa juu, lakini ni kwa ndani, unakuwa ile nanili, yani upati ule ulaini, ngozi yako haipati vile virutubisho ambavyo inakuwa inahitaji. Kwa hiyo kama midomo yako inapasuka, hakikisha kuwa unakunywa maji ya kutosha, hakikisha unakula mboga za majani na matunda ya kutosha. Na pia kingine, kuwa unafanya scrub mara kwa mara. Kwa mfano mimi mara nyingi nachukua tu sukari na labda na mafuta ya mzaituni au mafuta ya nazi, na kuwa nafanya vitu mdomoni mara moja, yani wakati wa jioni, au naweza kuchukua tu kitu chochote kile nikalainisha midomo yangu. Na mimi ni mtu ambaye napenda kupaka lipstick kama mnavyoona, na mara nyingi huwa napaka lipstick ambazo huwa zinakaa sana, na saa nyingine lipstick ambazo kama hivi ambazo ni matte, yani ambazo zile ambazo zinakauka kwenye mdomo, zinakuwa zinaweza kufanya midomo yako ipasuke pia. Kwa hiyo huwa napaka kwanza nanili mafuta kwenye midomo yangu, huwa natumia Vaseline kwanza kupaka mdomoni mwangu mafuta, alafu napaka ile lipstick na inakaa vizuri. Na pia kingine ambacho huwa napenda kuwa nacho kwenye mkoba wangu ambacho hakikosekani ni kuwa na kakopo kidogo hivi ka Vaseline ambako unaweza kupaka mdomoni wakati wote ule. Okay, na sio tu mdomoni, mikononi, kwa sababu mikono inapauka pia. Na kwa hiyo huwa nakuwa na hii mafuta ya Vaseline ambayo unaweza kupaka mdomoni. Unaweza kuchukua tu vile lip balm vile vidogo vya kupaka tu mdomoni. Yeah. Lakini mimi napenda sana kuwa na Vaseline kupaka mdomoni. Kwa hiyo wapenzi, nadhani ndivyo hivyo vitu ambavyo nilikuwa nataka kuongelea kuhusu jinsi gani ya kutunza ngozi yako ambayo ni kavu. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama una ngozi kavu wakati wa baridi, wakati wa winter, fanya sana scrub, hasa scrub, usifanye sana scrub mara kwa mara kwa sababu itafanya ngozi yako kukauka sana. Fanya mara moja kwa wiki, mara moja ya ndani ya wiki mbili. Lakini kitu muhimu sana ni kuhakikisha kula mboga za majani, kunywa maji kwa wingi na pia kula matunda. Na kingine nakwambia ufanye kuwa unapaka glycerin kama una ngozi kavu, itafanya ngozi yako kuwa laini na nyororo. Kwa hiyo wapenzi, kama una maoni yote mambo yaache hapo chini, na hivi ndivyo vitu ambavyo nilikuwa nataka kuelezea kwa leo. Kwa hiyo tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa heri.